Mungu akasikia, akasema, watumishi, maneno yenu ni magumu juu yangu. Israeli walipokuwa Misri watumwa muda wa miaka 430, ni kama kuwa Misri ndio dili, ni kama kuwa Misri ndio habari ya mjini. Ukiwa Mwisraeli wewe ni kukaa Gosheni, uwe mtumwa utumike. Misri ndio anayebarikiwa, ndio anayeinuliwa. Nao wakasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na kuna wengine hapa usemi tu kwa mdomo, lakini moyoni unasema mchungaji wewe huoni mabasi yote hamna la mlokole, vituo vya mafuta vyote, makampuni makubwa makubwa, na walokole wengi ni vibarua kwa hao jamaa. Si unaona unavyocheka kwa huzuni, yani kabisa. Hata kwenye nyumba uliyopanga tu, mama mwenye nyumba mwenye mchawi, unamlipa kodi na anakunyonga usiku. Walokole wenzangu, wenzetu walitangulia kukaa wakasema, jamani, huyu jamaa kumtumikie hakuna faida. Mungu akasikia. Angalia maneno ya Mungu hapa anasemaje. Nampenda huyu Mungu, hata msemeje, anasikia, anaumia, ila mambo yake hayapeleki haraka, anayapeleka kwa wakati wake. Mstari wa ngapi tuko sasa hivi? 6. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia. Alafu akafanya nini? Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Mungu akatunza yale maneno. Alafu akasemaje? Kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Usivunjike moyo, Mungu anakukumbuka. Jamani, usivunjike moyo, Mungu anakukumbuka. 17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa. Nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya mwenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa lugha nyingine, Mungu anakumbusha alivyomwambia Musa ya kwamba sasa hivi mnaonekana ni kama duni, na wale wasiomcha Mungu ni kama ndio wanaofanikiwa, lakini siku niliyoiandaa inakuja ambapo naenda kuchora mstari. Hebu sema amina nikusikie mteule. Mungu anasema naenda kuchora mstari na ninyi mtaiona tofauti mbele ya macho yenu kati ya anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu.